Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumzia, ni by the way siku mbili tatu zimepita, ile issue ya Mama Dangote kusema kwamba rasmi anamrithisha NJ mali za Wasafi. Rasmi anamrithisha NJ mali za Wasafi, na watu wakashangaa sana, sema he, Mama Dangote kaamua kumrithisha NJ mali za Wasafi wakati kuna mkubwa wa NJ, kuna wakubwa zake NJ kama vile Nilani, Dailani. Unaona bwana, mtoto wa kike sawa, Tiffah labda aweze kuzimudu na nini, labda yeye atakuwa mshauri na mambo kama hayo, lakini hawa watoto wa kiume ndo wanatakiwa control mali. Sasa watu wanasema kwa nini Mama Dangote akaamua kuruka kina Nilani, akaamua kuruka kina Dailani akaenda kwa NJ? Manake wenda anastukia hata Nilani sio wa kwao, kwa sababu alikuwa anatakiwa aseme kwamba bwana, kuanzia leo namrithisha NJ pamoja, namrithisha Nilani pamoja na NJ mali, kwa sababu Dailani tunafahamu mgogoro ambao upo, mara wanasema sio wa kwao na nini, kwa hiyo manake hatuna shida nao. Lakini sasa tatizo wanasema watu kwamba kwa nini alimwacha Nilani mtoto wa kwanza kabisa wa kiume wa Diamond Platnumz mpaka akamfuata NJ, kisa kufanana. Kwa mtoto akiwa afanani na baba yake ndo harisishwi, mtoto akiwa afanani na baba yake ndo harithi mali na vitu kama hivyo. Lakini ndo hivyo, Mama Dangote akashatoa kauli na kauli ikapitishwa na wadau wengi sana wakaweza kuzungumzia kwa maoni yao tofauti tofauti. Sasa Mange Kimambi bwana naye amekuja na kutoa neno lake baada ya Mama Dangote kuwa amefanya hicho kitu cha kuamua kumrithisha NJ mali za Wasafi, mali za Diamond Platnumz. Na Diamond anasema kwamba mrithi namba 1 ni Mama Dangote, namba 2 ni watoto. Kwa maana yake Mama Dangote ndo anaweza pia akatoa urithi wa mali za Diamond Platnumz kwamba bwana, mimi naona mali zangu, mali za mwanangu ziende kwa mtoto huyu, kwa sababu yeye mama ndo mrithi namba 1. Hapa Mange Kimambi akaja akasema, Mama Dangote eti anasema Tom Kaka mdogo ndo kakabidhiwa kijiti cha Wasafi. Anasema kwamba NJ kakabidhiwa kijiti cha Wasafi na Mama Dangote. Je, kijiti cha matumizi mtoto anahudumiwa? Je, kijiti cha matumizi mtoto anahudumiwa? Manake Mange Kimambi anauliza vipi kuhusiana na kijiti cha matumizi? Mtoto anahudumiwa, anatolewa matumizi au ndo anakabidhiwa mali wakati hahudumiwi kwa lolote kwa chochote? Anasema kwamba mtoto mwenyewe anamuona baba yake mara moja kwa mwaka na yupo tu hapo Kenya tu, ila Tanasha alijua kutoa kopi. Jamani, fanyeni mtoe matumizi, acheni janja janja na porojo porojo za mitandaoni. Mange Kimambi anasema Diamond Platnumz anamuona mtoto mara moja kwa mwaka na yuko tu hapo Kenya. South Africa wanaweza kuonana hata mara 4 kwa mwaka na wako mbali sana. Na wako mbali sana. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema waache janja janja bwana, cha msingi watoe matumizi. Labda Diamond Platnumz pia aliona roho yake ni muuma baada ya Tanasha Donna kuonekana labda anatoka na Omah Lay yetu, au Diamond Platnumz anatoa matumizi lakini sio ya kutangaza kwenye mitandao, kwa sababu kuna muda Tanasha alisema Diamond anatoa matumizi na nini. Mara ya kwanza alisema kwamba hatoi, lakini baadaye akaja akasema sivyo, ameanza kutoa. Kwa hiyo inawezekana anatoa, lakini sema Tanasha sio mtu wa mitandao ya kuanika kila kitu, yani familia yake kuiweka kwenye mitandao. Na ndio maana hata anasemaga kwamba yeye bwana mtoto wake hataki sana kumwanika kwenye mitandao kwa sababu hajui malengo ya mtoto wake kwa baadaye. Hajui atakuja kuwa nani, hajui atakuja kuwa na cheo gani kwenye jamii, unajua zile. Kwa maana yake mapicha picha, maskendo skendo akiwa mengi mitandaoni itakuja kumharibia baadaye. So Tanasha anaishi kwa kuangalia maisha ya mtoto wake kwa baadaye na sio maisha yake kwa sasa hivi. Kwamba yeye anaweza akawa anapenda ustaa lakini mtoto wake asije akautaka. Kwa sasa kwamba ila kwa kutoa kopi, ila wa kutoka kopi zaidi ni Tiffah pale achomoki bwana.
Akatae wote, ila akimkataa Tiffah tunamkata na niliu tunaichoma mishikaki tule, yeye aimbe mapambio. Pumbavu kabisa du. Haya bwana, huyu hapa anasema, huyu ni Timzali huyu. Anasema kwamba tuongeene yote, lakini mtu ambaye alitolewa kopi ni Tiffah. Yawe mwingine akaja akasema kwamba simlisishe uchawi, wanaanzaga hivyo hivyo. Mabibi au sio? Eti asimlisishe uchawi. Mwingine pia akaja akasema huyu mama bado anaendelea na mikakati ya kuwaondoa watoto kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Alianza na mzee Abdul, akaja Dylan, sasa hivi anaelekea kwa Nillan. Kama naongea uongo au mtanishtua, nimekaa pale. Unaona bwana, hata mimi ndo kitu ambacho nimewaza kwa haraka haraka kwamba kwa nini amwache Nillan mtoto mdogo, kijana mkubwa, aende kwa NJ? Why? Kwa nini? Kwa sababu gani? Ipi? Yakaja akasema hapo hatujapigwa kabisa ise na wadangaji wa kimataifa. Yani Hanisa wewe una dhambi. Eti Hanisa inaonyesha kwamba wewe Hamisa una dhambi. Kwa sababu kwamba dongo la mtu hilo sijuzi alikabidhiwa Nillan. Mama na kilanga huyu. Hivi vyote ni vitu vya kupita. Acheni kutumia watoto kwa mambo yenu ya fitina. Bituksi ajipange. Yakaja akasema kuna tetesi Tanasha na chati na Mayweather, ndio maana hii familia imeanza kuhaha. Yakaja akasema kwamba itakuwa wanakabidhi mikoba ya uchawi labda, maana baba yao kashaanza homa za mara kwa mara. Yakaja akasema kwamba kijiti cha maneno au cha bangi, maana kama ni kukabidhi tumeona yuko na mwanasheria, tungeona yuko na mwanasheria ana saini. Sasa yeye anakabidhi Instagram. Huyu mama bwana angepumzika kidogo du. Haya bwana.